Kwa vile vile NCCR nao walituletea barua kutualika katika mkutano wao huu wa halmashauri kuu, wakituambia kwamba watakuwa na mchakato wa kufanya mabadiliko katika bodi yao ya wadhamini, na hilo kisheria, chama kinapofanya mabadiliko katika bodi ya wadhamini lazima kuwe na afisa wa serikali, ndipo yale angalie mchakato kama wale wadhamini wanatolewa kwa mujibu wa katiba. Lakini mambo mengine ya ndani wakijadili huwa tunawaachia wenyewe. Sasa tukaja hapa kwa mujibu wa sheria kwenye kikao hiki pamoja na mabadiliko ya bodi ya wadhamini, tukakutana na ajenda nyingine hii iliyojitokeza ya hali ya kisiasa ndani ya chama, ambapo na mimi kama nyie tukaona hayo maazimio yamejitokeza kwamba amesimamishwa mwenyekiti wa taifa wa chama chao ndugu Francis Mbatia na makamu wake ndugu Angelina wamesimamishwa katika uongozi wa chama. Kwa hiyo kwa sisi tumeshuhudia aliyotokea, tunasubiri taarifa rasmi tuipokee kutoka chama cha NCCR Mageuzi, halafu ndipo tutatoa msimamo wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini kikao tumeona kimefanyika, wajumbe tumeona wapo, viongozi wapo.
Mchakato wa kumsimamisha Bwana James Mbatia pamoja na kufanya mabadiliko ya bodi ya wadhamini, wewe ulikuwa shuhuda, umekwenda.
Kimsingi nilikuwepo, nimeona akidi imesomwa, wajumbe wapo na nyie mmeshuhudia wakijitambulisha. Sasa na sisi tuna orodha yetu kule ya wajumbe ofisini, kwa na sisi tutaenda kulinganisha na tulionayo pale ofisini, lakini wajumbe wamesomwa wapo, akidi imesomwa vizuri kwamba iko ni akidi kwa jinsi ilivyosomwa inatimia, kwa ina maana ikitimia ni kikao halali na utaratibu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.